Vitabu vitafunuliwa, sijui utakuwa wapi. Mungu atafunua matendo ya giza. Vitabu vitafunuliwa, sijui utakuwa wapi. Tengeneza maisha mama, siku ya mwisho ikaribu, ili Yesu ajapo Baba uje urithi mji mpya. Tengeneza maisha mama, siku ya mwisho ikaribu, ili Yesu ajapo Baba uje urithi mji mpya. Siku hiyo mwenzangu, hakuna kutoa rushwa. Siku hiyo mwenzangu, hakuna kujitetea. Siku hiyo mwenzangu, hakuna kutoa rushwa. Siku hiyo mwenzangu, hakuna kujitetea. Tengeneza maisha mama, siku ya mwisho ikaribu, ili Yesu ajapo Baba uje urithi mji mpya. Tengeneza maisha mama, siku ya mwisho ikaribu, ili Yesu ajapo Baba uje urithi mji mpya. Siku hiyo mwenzangu itakuwa ni huzuni. Siku hiyo mwenzangu itakuwa ni kilio. Siku hiyo mwenzangu itakuwa ni huzuni. Siku hiyo mwenzangu itakuwa ni kilio. Tengeneza maisha, siku ya mwisho ikaribu,
Haleluya, haleluya,
ili Yesu ajapo uje urithi mji mpya.
haleluya. Tengeneza,
Tengeneza maisha, siku ya mwisho ikaribu,
yu karibu, anakuja.
ili Yesu ajapo Baba uje urithi mji mpya.
Haleluya,
Tengeneza maisha, siku ya mwisho ikaribu,
haleluya, karibu,
ili Yesu ajapo uje urithi mji mpya.
karibu, Anakuja,
Tengeneza maisha, siku ya mwisho ikaribu, ili Yesu ajapo Baba uje urithi mji mpya.
anakuja, Anasema, tazama naja upesi na ujira wangu mkononi, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Sijui rafiki yangu unanisikiliza hapo ulipo, utalipwa nini katika maisha yako? Utalipwa uzima wa milele ama kuingia jehanamu? Hebu tafakari njia zako, tafakari maisha yako, tafakari mwenendo wako. Ukimya huu tunaouona katika dunia, inaonekana kana kwamba mbinguni hakuna kinachoendelea, lakini nataka nikwambie kwamba lipo jambo linalofanyika. Ipo hukumu ya upelelezi. Kila nyumba, kila moyo wa mtu, kila nafsi ya mtu inapelelezwa. Malaika wa Bwana anapita kila nyumba, kila nafsi, na anaweka muhuri anapoona ya kwamba huyu anafaa kuingia katika uzima wa milele. Kuna alama tunapigwa sasa. Rafiki yangu, sijui wakati malaika anapita umewekewa alama gani? Je, ya kuingia katika uzima wa milele ama kuingia katika jehanamu? Tengeneza maisha yako, kungali neema ipo. Tengeneza njia zako, usirudi nyuma, haijalishi changamoto ulizo nazo, usikate tamaa. Naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian. Mungu akusaidie sana, usirudi nyuma. Amen.